Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Na kwa jinsi hii hali ilivyo, kwa jinsi situation ilivyotokea siku ya jana, inaonekana kabisa kwamba hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize na huu ujumbe ambao ameuweka hapa katika ambao ameambatanisha na hii video, inamaanisha kwamba vile ametuma message kwa Diamond Platnumz, kwa sababu nafahamu kwamba sasa hivi bwana, to face ile reality ni kwamba Diamond na Harmonize wapo katika ushindani mkubwa sana, ukizingatia matendo tu au vitu ambavyo wanavifanya vinajieleza, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa kwanza kabisa ukimcheki Diamond Platnumz bwana, ni kwamba alitangaza kwamba ataachia album, lakini akagaili akasema kwamba ataachia EP. Na huku pia Harmonize kwa mwaka huu plani zake ilikuwa ni kwamba anataka afanye tamasha kubwa sana hapa mwanzoni mwa mwaka mnamo tarehe 5 mwezi wa 3, anataka afanye tamasha ambalo litakwenda kwa jina la Afro East Carnival ambalo litafanyika pale Tabata shule jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 kama nilivyokuelezea hapo awali. Sasa kwa mujibu wa Harmonize, baada tu ya kutangaza hivyo, ametangaza hiyo issue bwana tokea Januari kama sikosei, Januari mwishoni, lakini hii issue bwana imekuja ghafla tu. Diamond naye pia akatangaza kwamba ile EP ambayo alikuwa amewaahidi mashabiki zake, ambayo itakuwa ndo EP yake ya kwanza kabisa tokea ingie katika game ya Bongo Flava. Diamond hajawahi kuachia EP, yeye ameachia album tu. EP hii ndo itakuwa ya kwanza, na yeye bwana akatangaza kwamba ataachia EP hiyo mnamo tarehe 4 mwezi wa 3. Ina maana kwamba ni siku moja kabla ya siku ya show au tamasha lile la Afro East Carnival, tamasha la Harmonize pale Tabata. So kutokana na hivyo basi watu wakawa wameona kabisa kwamba kama vile Diamond bwana anataka kuzima upepo au kuondoa ile attention kwa ajili ya tamasha hilo la Harmonize. Hivyo basi ni kwamba huku bwana Harmonize naye pia akaona isiwe shida, akaamua naye pia kwamba akatangaza kwamba ataachia ngoma yake, ambayo ngoma hiyo watu wameona kama vile itakwenda kwa jina hilo la Bakhresa, na ngoma hiyo amesema kwamba ataiachia mnamo tarehe 4 mwezi wa 3, yani siku ile ile ambayo Diamond anataka kuachia EP yake kuzima upepo wa siku ya tarehe 5 ya Afro East Carnival. Harmonize naye pia anaachia ngoma yake siku hiyo hiyo ya tarehe 4. So mpaka hapo bwana watu wakawa wamesha note kwamba hey, hey, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, baada ya situation kuwa hivyo. So ni kwamba mambo yamekuwa intense kweli kweli. Sasa hivi basi leo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize bwana ameposti katika Insta story pale akiwa anapiga danadana. Yani anapiga danadana za kufa mtu, mixer kupiga vichwa na nini na vitu vingine kama hivyo. Basi hii bwana watu wameona kabisa kwamba ni message kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kumekuwepo na huu msemo mtaani, watu wamekuwa wakisema kwamba bwana ukifanya kitu kizuri au ukimuweza mtu, ukimuwezea somehow, watu wanasema kwamba bwana unaupiga mwingi sana. Nadhani huo msemo utakuwa umeshakutana nao kwamba mtu anasema akitaka kusema kwamba amekiweza kweli kweli kitu fulani au kuna situation fulani hivi anaikimbiza vilivyo, basi watu huwaga wanasema kwamba umeupiga mwingi. So hicho ndo kitu ambacho alichokuwa hapa anafanya Harmonize, yani kama vile alikuwa anapiga na dana, kwa yani kama vile anaupiga mwingi and then akadondosha tena ujumbe. Kuna notes hapa ameandika kwamba mtumieni. Amesema kwamba hebu mtumieni hii DM, mwambieni Bakhresa anataka umlipe hii. Yani mtumieni, hajataja ni nani, lakini amesema kwamba mumtumie DM, mwambieni Bakhresa anataka umlipe hii. Na Bakhresa hili ni jina ambalo amekuwa akilitumia recently Harmonize Konde Boy, anajiita Bakhresa. Sasa hii issue bwana imeonekana kabisa kwamba ni ujumbe bwana huu ameutuma kwa Diamond Platnumz kwamba amlipe sasa, na yeye ndo kama hivyo anaonekana akiupiga mwingi kweli kweli. So alikuwa anapiga danadana na alikuwa anarekodiwa na Jose wa Mipango, mmoja kati ya mameneja ambao wako katika timu hiyo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. So watu bwana wametafsiri hivyo, na hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Watu wanasema kwamba Harmonize bwana kama vile ametupa dongo au ametupa jiwe gizani, lakini obviously inaonekana kama vile alikuwa anamlenga Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kuna page wameandika kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna page moja hapa bwana wameandika kwa bwana, sasa tumtumie nani? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Lima Story amesema kwamba bwana, hivi mbona Harmonize mchokozi kiasi hiki? Umekosa.
Tumaini. Okay. Alafu kuna mwingine hapa ameandika kwamba bwana Kaka Rajabu amesema kwamba anasema kwamba tumtumie Dangote DM tumwambie kwamba Bakhresa anataka amlipe hii. Alafu akaweka emoji hapa za kucheka. So hii inaonyesha kabisa kwamba watu wameelewa kitu ambacho alichokuwa anakimaanisha Harmonize, kama vile alikuwa anataka kutuma ujumbe kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna mtu hapo, watu wamekuja kuweka maoni yao obviously kwa unafahamu kwamba kwa mitandaoni bwana, watu hawa wasanii wakubwa wakishafanya matukio yao, maoni au comment section huwaga zina blow up kutokana na kwamba kila mtu anakuja kuweka maoni yake kulingana na the way situation ilivyo. So huyu hapa anakwenda kwa jina la Danzo Vuto anasema kwamba bwana hana hata habari na wewe. Kuna mtu ambaye anaitwa Janet Sengerema 35 anasema bwana Bakhresa haachagi simu hata mpirani anayo. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Marcele Salum 75 amesema kwamba bwana kwa akili yake anajua sisi ni watoto kama yeye eti. Kuna mtu mwingine anasema bwana no Simba no Nchumali. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana tukikutukana unauzi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana ana matani kweli huyu jamaa, huyu anakwenda kwa jina la The Real Tina Rogers. Kuna mtu anaitwa Rox 828 anasema bwana kiukweli ujinga kama huo Mondi hajibugi. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Hafidha Mtima underscore amesema bwana kiukweli Mondi akijaribu kupiga hivi kesho asubuhi ataamka yuko Muhimbili. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba of course hatujawahi kumuona Diamond akicheza mpira hata kidogo. Kwa hiyo yeye watu watasema kwamba akijaribu kupiga danadana au akijaribu kucontrol kama vile ambavyo Harmonize anafanya asubuhi ataamka Muhimbili. Kuna mtu hapa anaitwa Mary Misa 92 923 amesema kwamba bwana yani ninachokipenda kutoka kwa Mondi huwaga amjibu mtu, yani mnajilazimisha, yeye hana time kabisa. Harmonize na Diamond ni watu wanaopendana sana. Huwa anakwenda kwa jina la Davis Gamba amekuja kuandika hivyo kwamba yeye amedai kwamba Harmonize na Diamond ni watu ambao wanapendana sana. Kuna mtu mwingine amesema upuzi, huyo ni King 24 ameandika hivyo, Congo Official. Kuna jamaa hapa anaitwa Rocks tena amerudi amesema kwamba bwana kwa mwenendo huo Diamond atabaki kuwa Mondi tu. Amo anatafuta umaarufu na kiki wakati Diamond anatafuta kutrend tu. Ameandika hivyo. Aha, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Juma Radhi tu amesema kwamba bwana hii kitu alipiga Uncle Shamte. Ameandika hivyo kwamba yeye anadai kwamba hii kitu bwana, yani hizi control ambazo anapiga hapa Harmonize anayeziweza ni Uncle Shamte ambaye ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Umeelewa vipi ujumbe wa Harmonize? Alikuwa anamlenga Diamond au alikuwa analenga kitu kingine kabisa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.